Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inatambua umuhimu na nguvu ya tasnia ya sanaa pamoja na utamaduni na michezo katika kuchochea maendeleo na ustawi wa nchi. Mheshimiwa Rais amekwisha tenga na amenikabidhi takriban bilioni 1 na milioni 500. Fedha hizi tumeziweka katika mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni kama kianzio. Lakini juzi nilipomfahamisha Mheshimiwa Rais kwamba ninakuja kukutana nanyi, na tulipomfahamisha umuhimu wenu katika kuleta maendeleo ya taifa letu, katika kuitangaza nchi yetu, katika kutoa ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi, Mheshimiwa Rais tena akaridhia kuongeza fedha. Hivyo amenikabidhi tena juzi bilioni 1. Jumla sasa tumepokea bilioni 2 na milioni 500. Fedha hizi ni za kwenu. Maana yake ni kwamba fedha hizi zitatumika kutoa mikopo midogo midogo kwenu bila riba. Fedha hizi zimetengwa kwa ajili yenu kutoa mikopo midogo midogo ya kwenda kuandaa kazi zenu bila riba. Kwa hiyo tukasema kwamba haiwezekani, ni lazima sisi kama wizara tujipange. Zipo kazi nyingi za sanaa ambazo ninyi mngetamani Watanzania wazione. Lakini kama mnavyofahamu, pengine televisheni zetu tulizonazo zinaweza kuwa na ugumu kidogo kwenye baadhi ya maeneo. Sisi kama wizara tukasema tutaanza kuzitangaza kazi za sanaa mnazozifanya. Tunazitangaza vipi? Nikawaambia wenzangu wajipange. Kama wizara ni lazima tuwe na televisheni yetu ya wizara inayokwenda kutangaza kazi za sanaa. Ni lazima tuwe na televisheni yetu ili hata wale wanaoanza kujifunza sanaa waweze kuonekana moja kwa moja. Kwa hiyo kama wizara ni lazima tujipange, tuwe na televisheni yetu, lakini tuwe na redio yetu kama wizara, ili tuweze kuitangaza kazi ya sanaa, ili tuweze kukuza utamaduni wetu moja kwa moja. Tusisubiri televisheni nyingine ambazo pengine tunaweza kupata dakika 10 au nusu saa au saa moja. Tukasema kama wizara basi ni vyema tukawa na vyombo vyetu ili kwa wasanii wale wachanga ambao pengine wangetamani kurekodi kazi za sanaa, basi wakaenda kukodi kutoka kwenye wizara ambao gharama inakuwa ndogo. Lakini pia jambo lingine ni kuimarishwa kwa mifumo ya urejeshwaji wa faida ya kazi za sanaa kupitia mirabaha.